Hii raia ilikuwa inahamia kwa balcony. Sijui kama ushaona raia kaa hizo.
Yeah. Yeah.
Alipatikana akihamia kwa balcony jo.
Na wateremsha vitu na kamba.
Walikuwa ashateremsha viti mbili.
Landi akapigiwa.
Raia zikacall jo.
Eh.
Raia ilitoka Kiambu jo, you guy inaharakisha donda tu. Guy Kusha alikuwa na 4 months.
Eh.
Yeah.
Alienda kuteremsha sideboard akaona landlord ndio wacha ikuje vile.
Vile inafaa, eh?
Raia ilikuwa inatokea kwa balcony.
Eh.
So siku hizi wako nini?
Mm.
Wako rada because balcony ya first floor na second floor inakuwa grills.
Oh, kumbe ikuwagi for the security of the house.
Zii, you guy.
It's for the security of the tenant.
Ndio siame.
Zii, si ni viti zinata.
Eh.
So ukiteremsha unajua vile kushukia kwa balcony, waga lazima msee akam kwa hii balcony ingine.
Mm.
Si unajua hivyo?
Mm.
Kama mko fourth floor, anini kikam mnashikilia and then raya zinateremka chini mnaendelea kwenda na kamba.
Oh.
So itabidi mtafute kamba za kutoa.
So ingine hata hizi grill zinaekwa design mkono yako hizi penya kushika kamba.
Haiwezi mtu wangu. Ai, haiwezi. Si wanaweka tu grills alafu wanakuambia ukitaka
Oh, damn. Mi najua mi vile muonaga jo kitaka kujua hii raya ni ghetto scientist jo.
Mm. Mm.
Mi nikionaga hizo mu assume ni grill juu ya wanaogopa security yako that raya inaweza come kwa balcony ingie kuvuruge.
Mhm. Okay.
Kumbe ni wewe mwenyewe unaweza hama bila kulipa.
Si ndio? You guys ni watu wa kuhama jo.
Oh.
Ah, sijaifikiria hivyo.
Ni watu wa kuhama.
Hapa hata inafaa kuwa uko unaenda kuishi first floor, lazima ujue kuwa hapa lazima ulipe 3 months deposit.